Sisi Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote ilikuwa vyama vya siasa havifanyi mikutano ya hadhara. Ilikuwa vyama vya siasa hakuna ruhusa kufanya maandamano, hakuna ruhusa ya kufanya vikao vya ndani. Lakini kupitia Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Waziri, tulimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaja kutufungulia mkutano wetu. Na kazi kubwa, Mheshimiwa Waziri, ya Baraza la Vyama vya Siasa ni kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mambo muhimu yanayohusu siasa na serikali. Sote tumeona faida ya Baraza la Vyama vya Siasa, mikutano ya hadhara ikaruhusiwa, tunaiona, maandamano yameruhusiwa na yale mengine yote mengine tayari yameshachukuliwa na kufanyiwa kazi. Huu ni utayari wa Mheshimiwa Rais, na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, viongozi wa vyama vya siasa, wajumbe wa baraza ni wale pale unawaona wale. Wale ni wajumbe wa baraza la vyama vya siasa. Kuwepo hapa na kuja kwao, wapo tayari kwa uchaguzi. Mheshimiwa Waziri, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta 4R. Sisi vyama vya siasa tulibahatika tukawa wadau wa mwanzo, akatupa mafunzo hayo, akatuletea wataalamu, na sisi tunampongeza Rais na tunasema kwamba jambo hili watendaji wa chini huko wa TAMISEMI na nyinyi pia lipokeeni.